Hii ni mara ya kwanza kuona tafsiri ya Kiingereza kufasiriwa kwa neno kwa neno, kwa sababu tunazo tafsiri nyingi sana za Kiingereza kama alioitaja Yusuf Ali ya zamani sana. Kuna wengine walijitokeza juzi kina Shakir nani, lakini kuna tafsiri nyingine nimechukua chuo kikuu cha Azhar, nakipitia tafsiri ya Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili pia wamefanya wao, lakini ni ya maana, yani jumla ya maana ile aya inasemaje, sio ya neno kwa neno. Sasa tuna tunampongeza huyu mama kutokana na kazi aliyoifanya, na nadhani amekwenda chuo kikuu kule cha MUM, naona kule watafanya na wao kazi ya ku translate kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Na kwetu sisi hapa Qur'ani haifasiriwi kwa Kiswahili chochote, kuna Kiswahili maalum. Huwezi kufasiri kwa Kiswahili sanifu, si nini, haifasiriwi namna hiyo. Kwa hiyo tunaombea dua pia maprofesa kule watakao fasiri, nadhani wengine watakuwa wana zile nakala. Na nakala manake ni umesoma kwa shekhe gani, amekupa Kiswahili gani. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema neno sarabu. Sarabu. Sarabu wamefasiri Kiswahili chake hapa, ukitafuta katika Kiswahili sanifu utapata Kiswahili ambacho sicho hasa kilicholengwa, lakini Kiswahili ambacho utakipata kizuri ni Kiswahili cha nakala ambacho kimetoka kwa mashekhe wale wa zamani wamefasiri. Kwa mfano sarabu unafasiri mangati Kiswahili, mangati, mangati. Na mangati ni nini? Sasa maelezo yake ya kumfanya mtu ajue mangati ni kitu gani ni kile ambacho wakati wa jua kali mtu akitazama mbele anaona kama maji hivi. Anaona kama maji, lakini sio maji. Ndio anasema anadhani mtu mwenye kiu kuwa ni maji, ayafate labda atamsaidia kunywa, lakini si maji kwa sababu ni mangati. Umeeleweka? Sasa ukifasiri Kiswahili chochote hakiendi na ile, kinahitaji Uswahili yani. Kinahitaji Uswahili haswa, sio kwamba kila mmoja katika sisi anaweza ku, hapana. Kuna Kiswahili maalum. I think hili jambo ni zuri. Na sisi tuliombee Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie liende vizuri, na wanaofanya kazi ile Mwenyezi Mungu awaongoze, wafasiri vizuri. Tutakipitia na sisi kwa ajili ya kuona kwamba labda hapa limewekwa neno lakini sio neno lenyewe lina maana nyingi ambazo nyingine hazina. Tutajaribu kuwapa, na mwenyewe nikipata nafasi tutapitia mwenyewe pia kwa ajili ya kufasiri, kuangalia kwamba hiki hivi hiki hiki. Lakini kwa ufupi nimefurahi kuona tafsiri. Nimeipitia kidogo hapa, nimeipitia kuangalia tu maneno haraka haraka, nimeona ule ufundi aliotumia, lakini ufundi ule ndio ule ule ambao kwa sisi ndio tulivyofundishwa tafsiri tunaita ya majaka Kiswahili. Yaani unafundishwa mtu kwanza tafsiri ya neno kwa neno, alafu baadaye tena unakuja kufundishwa tafsiri ya upana. Lakini wakati huo huu msafu unakuwa wote umeshaumaliza kwa tafsiri ya neno kwa neno. Ndio tulivyosoma. Sasa ukifungua mahali popote unafasiri neno kwa neno. Dhalika alkitab la raiba fi. Hicho ni kitabu ambacho la raiba fi, hakuna shaka ndani yake, fihi ndani yake. Huda lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hata ile neno lil, ile lamu ile pia tunaifasiri. Umeelewa si mpaka hapo?
Ndio tulivyosoma hii msafu unaona. Alafu baadaye tunakuja kusoma tafsiri hii hapa. Hii sasa ni tafsiri tena, Shekhe anaingia kufundisha. Akifasiri aya anafasiri neno kwa neno, afu anaingia katika maana ya ndani. Umeeleweka sijui mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni mpongeze huyu mama. Na waandishi wa habari hizi pia mzisambaze sambaze habari za mama. Na kwamba ametuletea jambo zuri, jambo ambalo kama amekuja kututia nguvu. Na ni jambo jema, na hakubaki tu katika tafsiri ya word for word translation ambapo mwenyewe amesema hapa to facilitate learning of Quranic Arabic. Sasa hii itasaidia kama mawazo yaliyowapata kina mama Shamim Khan na mgeni wake pamoja na Habati aliyemleta mgeni wao, wakaenda chuo kikuu, na kwamba wamepata kwamba sasa wairudishe tena badala ya kubaki katika Qur'ani, maneno ya Kiarabu ya Qur'ani kurudi kwenye Kiingereza, sasa warudi kwenye Kiingereza kurudi kwenye Kiswahili. Nao ni kazi ngumu kidogo, sio kazi nyepesi, kwa sababu ndani yake inahitaji Uswahili sana, ndani yake inahitaji hivi, inaeleweka eh? Unajua unaweza ukajua neno lakini ikawa Kiswahili chake huna. Kama hivi katika Kiingereza unaweza kusema facilitate, alafu ukashindwa facilitate, lakini wewe mwenyewe unaelewa facilitate ni nini, lakini ukashindwa wewe kuleta Kiswahili halisi ambacho ndio sasa ndio hayo ambayo kazi ambayo itafanyika, na nadhani insha Allah taala Mwenyezi Mungu atajalia ikikamilika basi itakuwa ni msaada mkubwa, na sisi tutakushirikiana na Albert Marwa hapa kijana wangu, tutaweza kulifikisha jambo hili mbali, na kwa sisi kwa nguvu tulizo nazo basi inaweza ikatumika pia kwenye madarisi mbalimbali na katika vyuo hivi, inaweza kuingiza pia katika ile nini na BAKWATA online. Tunayo, we have BAKWATA online. Kwa hiyo tunaweza tukaitika BAKWATA online, lakini pia tunaweza tukaingiza katika syllabus ya Islamic knowledge ambayo inatumika hapa. Sisi tunao na kitu kinaitwa TISTA hapa. Kikaingizwa katika Islamic knowledge, ikawa ni moja katika, tukija katika somo la tafsiri ikaingizwa hiyo. We can do that. Ni uhodari au ufundi wa kuifasiri Qur'ani neno kwa neno. Mara nyingi tafsiri nyingi zilizokuja zilizokuwa translated kwa Kiingereza zimekuwa zinafasiri maana ya ile aya, lakini hazikuweza kulenga kuleta kufasiri neno kwa neno. Lakini maana, na hapa bahati mbaya haziko zile tafsiri, lakini ziko nazo nyingi tuweza kuonesha wamefasiri maana kwa maana. So, wengi wamekwenda kwa tafsiri ya maana, aya hii maana yake hivi, maana yake hivi. Tafsiri inakuwa ni kidogo sana, unaeleweka eh? Inakuwa ni tafsiri ambayo ya maana, sio ya neno kwa neno. Sasa huyu mama amefasiri Qur'ani baada ya kupitia tafsiri nyingi zile za mashekhe waliopita huko nyuma, kina Sheikh Yusuf Ali maarufu duniani, kina Shakir wa kina nani wengi. Kuna tafsiri nyingine kwa mfano kama hii hapa. Tunaona hii ni tafsiri ya Qur'ani pia. Hem, tuje hapa. Imefasiri, lakini tafsiri imekwenda kwa maana zaidi, sio kwa neno kwa neno. Lakini sasa huyu mama amekuja na tafsiri ya neno kwa neno ambayo yenyewe faida yake ni kumfanya anayesoma mtoto kuweza kushika kwa haraka na kuweza kujua yale maana, kujua ile tafsiri kwa haraka na kujua makusudio ya Qur'ani katika msingi, kuanzia kwenye msingi huko anakuwa anafahamu mtoto nini tafsiri yake, kwamba hapa Mwenyezi Mungu anasema nini, anasema nini, yale mambo ya msingi yanayohusiana na tafsiri anakuwa ameyajua. Ni tekniki moja Ya tafsiri ambayo ni nzuri sana kutumika, na ndio maana ulikuta nazungumza kwamba hata mimi mwenyewe nimesomeshwa hiyo, yani neno kwa neno, neno kwa neno, kila neno fundishwa tena kwa tafsiri pana zaidi, yani baada ya ile aya neno kwa neno, afu na maelezo yake kwa upana zaidi, wewe unakuwa unaelewa zaidi kupita kiasi. Ndicho kitu ambacho amekifanya huyo.